Mbona umetabasamu? Umeona nini kwa Malaika?
Carrymastory siko Malaika mtu wangu, rafiki yangu sana.
Kufurahisha.
Kaja ghafla kama penalti ya Simba. Unajua ile penalti ya Simba inachekesha. Ni baby na. Kwa hiyo kwa kesho sisi tunapocheza kesho kutwa na JKT ni mechi ngumu, lakini quality ya Yanga ni kubwa, na Hersi alisajili kwa sababu ya klabu bingwa, akusajili kwa sababu ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo
Ligi ya muhitaji, hamuhitaji.
Sisi ligi ya Tanzania tunacheza ni kwa sababu ni sheria tu, lazima tucheze, lakini kwa quality ya Yanga Africans ni kucheza Champion League. Wale wakina Peter Shalulile wa kusajiliwa kwa ajili ya ligi ya Namungo, ligi ya Simba, tumesajiliwa kwa ajili ya mechi za kimataifa. Ndio wewe angalia mechi zake zote Yanga alicheza tatu. Mechi ya kwanza tumecheza na Simba pale Zanzibar. Umeona Simba kapigiwa mpira mwingi na goli. Umeona mechi ya pili mtu kafungwa tatu, mechi ya tatu kafungwa mtu nne. Kwa hiyo sisi kesho kutwa tunapata ushindi kwa sababu tuna quality players.
Umemtaja Shalulile kwa baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi wanasema ya kwamba wao wamepewa Dumbia, yenyewe mmepewa Shalulile.
No. Shalulile ana goli moja katika mechi mbili. Dumbia hakucheza mechi kabisa. Dumbia Simba hawamtaki kabisa. Hawamtaki kabisa. Labda nikwambie kazi ya Shalulile. Peter anaposimama pale namba 9, wachezaji wengi wanammark 9 na wanammark Shalulile, wanamkaba watu wawili wawili. Wanapata nafasi kina Mokoena, kina nani? Hussein, kina Hussein huko wanapata, tutawazoea tu majina yao. Kina Hussein wanapata, Sheikh Hussein wanapata nafasi ya kukimbia. Kina Robert wanapata nafasi ya kukimbia. Kwa hiyo wanapomkaba Peter anapata nafasi watu wengine kutanua na kuenda na mpira kama kipindi kile cha Dube. Unamkaba Dube watu wawili, Yanga wanafunga. Kwa hiyo sisi Peter tutashinda sana akicheza Peter katika ligi hii. Tutashinda sana. Hata Peter asipofunga yeye, Yanga tutashinda sana. Sisi hatuchezi mechi mradi mtu fulani ashinde. Sisi tunacheza mechi mradi Yanga apate ushindi na matokeo.
Sopu ana magoli mawili, Shehani ana magoli mawili, Mwamba Lusaka ana magoli mawili, Kangwanda ana magoli mawili. Kwa jinsi ulivyoangalia magoli haya mawili mawili, unaona MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara anatoka kati ya hawa?
Kuna mtu mmoja huwa hatajwi sana na kuna mtu mmoja huwa mumtaji na mumtaki kumtaja. Labda mimi nasema kwa sababu anavaa Kikristo. Max ana magoli mawili. Max ana tunzo mbili katika hizo mechi mbili. Inabidi ndio uwe wa kwanza wa kumtaja. Max ndio mchezaji bora katika hii ligi ya Tanzania. Hao wote walionitajia ni wachezaji wazuri, lakini Max anastahili kuwa namba 1 Tanzania. Anastahili kubeba MVP Tanzania. Japo hatopewa zawadi na TFF, lakini kwamba ajulikane tu Max ni MVP basi. Narudi swali la hawa watoa tunzo. Hata kama tunzo haijatoka, wamtangaze tu mchezaji kwamba huyu ni MVP, alafu msitoe tunzo. Basi.
Watangaze tu watu wajue.
Watangaze tu kwamba mchezaji wa ligi kuu ya Tanzania, mchezaji bora wa ligi hii ya Tanzania ni Max Nzengeli, alafu basi tuzo tutatoa sisi wenyewe Yanga. Mbona tunakulaga ngamia pale wanatupa wao hela? Kama tunalipa faini ya milioni 100 tunashinda sisi kumpa tuzo mchezaji wetu. Tuna uwezo wa kumpa tuzo mchezaji wetu kwa sababu sisi ndio timu ambayo pekee ni tajiri katika Tanzania hii. Ukizungumza timu namba 10 ya Afrika, Yanga ni ya 6, na katika Tanzania hii Yanga ni ya kwanza. Acha utajiri wa Bakhresa, utajiri wa timu Yanga. Wacha utajiri wa Mo, utajiri wa timu. Ndio maana nakwambiaje, sisi mtangazeni tu MVP nani, mkimaliza kama ni Max Nzengeli, shughuli tutamfanyia wenyewe.
Kuna ambao wanaona kama wana Young Africans hamumpi nini, nasema kwamba heshima inayostahili Max, hamumuimbi kama inavyotakiwa.
Mimi ninavyomuimba hapa, mimi Singida au mimi Ndondo Nyikanza, timu ya Ndondo Nyikanza FC, au unaona mimi natoka Mkongo Rufiji FC. Mimi ninamuimba hapa ni Yanga, nakwambia Mpanzu nani? Mchezaji wetu wa zamani ataka kuja. Nakwambia Max Nzengeli.
Lakini lako uone.
Mpanzu mchezaji mzuri sana sana sana, nataka kuja tukaleta heshima tu.
Alitaka kuja.
Lakini Mpanzu ni mchezaji mzuri, siwezi kumkataa. Mimi wachezaji wazuri wa Simba ukinitajia na kutajia kwamba Libasi na Mpanzu ni wachezaji wazuri, kuna Rushaina ni mchezaji mzuri. Sifichagi mimi. Ila kwamba katika watu ambao wanaboronga pia nataja, pia nikitaja wanaoboronga unikubalie pia. Simba wapo wengi wanaoboronga, wengi.
Waliokuwepo mwanzo na sasa hivi walokuja sasa hivi wote wanaboronga. Karesto anaboronga, Dumbi anaboronga, wapo wengi wanaboronga. Watoto wadogo wanapewa nafasi. Hebu muangalie mtu mzima iko nje, namba 2 wao iko nje muda sasa hivi acheze. Akiwapisha watoto wacheze, wanacheza rafu, wanapewa kadi nyekundu. Umeona? Lakini kwamba namba 2 wao yupo Shomari ndo senior katika Simba. Anapata kadi, anapata maumivu, anakaa nje. Anaoamini kwamba wataenda kumtetea Shomari Kapombe, nao wanacheza mpira mbovu. Kwa hiyo namba 2 tabaki ni Shomari Kapombe tu Simba, hakuna mtu mwingine. Wote wanashika nafasi yake, wote ni wabovu. Na maestro nataka aniulize moja huyu hapa. Maria, niulize swali moja.
Simba ndo timu ambayo ina utovu wa nidhamu sasa hivi ligi kuu.
Yes, Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa kutokuwa na nidhamu Tanzania kwenye hii ligi kuu, na inastahili ipigwe faini kwa sababu tuliambiwa kwamba matukio ya kujirudia yakijirudia rudia mtu anakatwa point 5. Kwa hiyo tunaomba Simba akatwe point 5 kwa sababu amefanya matukio ya kujirudia rudia rudia rudia. Wamepewa kadi nyekundu 3 katika michezo mitatu. Tunaomba Simba akatwe pointi 5 kwa sababu amefanya matukio ya kujirudia rudia. Haiwezekani Simba kila mechi kadi nyekundu, mechi ya kwanza nyekundu, mechi ya pili nyekundu, mechi ya tatu nyekundu. Amefanya makosa kujirudia rudia. Simba akatwe pointi 5. Basi.